Jemedari, bila shaka Friends of Simba ndio wameifikisha Simba hapa ilipo.
Kwa nini?
Kwa maana wao si ndio walikuwa wanapigania Mo awe mwekezaji peke yake ndani ya klabu ya Simba, ndio maana walipigania na mwisho wa siku ile katiba ikapita.
Unajua hakuna mtu anayepaswa kupata lawama specifically kwamba ni huyu ndio tatizo, isipokuwa ni wanasimba wote.
Naam. Kwa sababu wao ndio
Sahihi.
Kwa sababu mchakato huku kwingine kulikuwa unaratibiwa, alafu inahitaji maneno au endorsement kutoka kwenye mkutano mkuu
walipitisha. Naam.
Sahihi.
ambako waliokuwa wanakwenda ni wanachama wa Simba Sports Club. Waliokuwa wanaambiwa walikuwa tunataka kuamini kwamba walikuwa wanayaelewa. Yaani waliokuwa wanayapitisha pia walikuwa wanayaelewa kwamba tunachopitisha ni hiki.
Waratibu wa mambo
Sawa. Mimi kitu kimoja ninapata wasiwasi sana. Naamini Simba wengi hawajui timu yao inaendeshwaje.
wana Simba wengi.
Hawajui. Na ndio maana hata wakati mwingine wanamlaumu hata mtu asiyekuwepo. Wanasema maneno wala hawajui kwamba hiki tunachokisema sicho. Yaani ukijua timu inaendeshwaje ungepata nafasi ya kumlaumu mtu anayehusika na jambo. Sasa leo nisikia wakati mnataja Friends of Simba hapa na mmemsahau mtu anaitwa Hassan Othman Hassano.
Mpiganaje?
Mmoja kati ya watu ambao walikuwa waratibu wa jambo pia.
Kweli, kweli.
Ndio.
Kaka yangu Mlamu, yeye alikuwa ndiye coordinator wakati wa hizi transformation. Nilikuwa naenda ofisini kwake pale namkuta na mafaili, makaratasi, nikamuuliza, "Aya unasoma yote? Hapa watu wote hao wanaweza kusoma?"
Mara wamezitoa Bundesliga, si Ujerumani wapi?
Mimi silaumu sana kwa sababu tulishawahi kuwaambia wanachama wa Simba kuhusiana na yale yaliyokuwa yanapitishwa.
Yeah.
Lakini wao wakati ule walikuwa na furaha. Wakawa wanasema kwamba wao wanachotaka ni furaha tu. Wanashinda, wanafanya kila kitu. Na hiyo wakati mzuri wa mabadiliko kuwa yalikuwa yanafanyika.
Yeah. Yeah.
Wakienda zao pale mara nyingi ilikuwa police officers mess pale. Kisha piga zao mpunga vizuri, ndio wanamaliza.
Ndio.
Lakini ile ndio tayari unapitisha jambo linakwenda.
Alafu ile mikutano ilikuwa inapangwa specifically siku ya mechi. Kuna mechi saa 10. Kwa hiyo mikutano ile inakuwa na muda limited.
Inakuwa ina rush. Hiyo sijui. Siwezi kuidhibiti.
Yuko sahihi.
Hiyo mbinu ya kivita hiyo.
Mara nyingi
Uko sahihi.
Baadhi ya mikutano,
Hata hii ya juzi imefanyika timu ikiwa chini.
sasa mimi naizungumzia mikutano ambayo ni ya unaelewa?
mchakato wa mabadiliko ya katiba. Naam.
Kwa hiyo tunasema Friends of Simba. Kwani walikuwa na nia mbaya kuwa na mwekezaji? The answer is no. Nia ilikuwa nzuri, si ndio?
Ni haikuwa mbaya. Ndio.
Lakini tulipaswa, mimi naamini ni katika watu wanaoamini pia kwamba watu hawakuwa na elimu ya kutosha kwenye hili jambo.
Ehe, Jemedari, uko unakuja kwenye swali langu la msingi.
Sawa.
Ninyi ndio waratibu wa haya mambo. Kama ndio waratibu wa haya mambo, lazima muwape elimu ya kutosha mashabiki na wanachama wa klabu yenu.
Naamini kulikuwa na uharaka, labda kulikuwa na mashinikizo kwa sababu Simba ilikuwa bado hawajajua kuutilize resources zao walizokuwa nazo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hakukuwa na mtu ambaye anaweza kufanya some sort of SWOT analysis, kujua strength zenu ni nini, weaknesses zenu ni zipi, opportunities zilizopo nje ya nyinyi ni zipi, wakajua kwamba okay kuna weak, I mean, kuna threats ni zipi, ili ukaja na wazo zuri kabisa kwamba bana, pamoja na kwamba tunamtaka mwekezaji, lakini sisi tayari tuna uimara huu, sawa, tuna udhaifu huu, lakini kuna fursa ziko pale ni hizi, ukaziainisha, lakini kuna hatari iko pale inatuangalia.
Yeah. Yeah.
Hivyo vitu havikufanyika, lakini kwa wakati ule kwa Simba wakajihisi wako weak. Sawa, wakati fulani mimi naamini kwamba waliingia kwenye hii ndoa wao huku upande wa wanachama wakijihisi wako weak, kwa sababu hakukufanyika hiyo thorough analysis ya kuja kusema kwamba hii. Na mimi niwahi kumuuliza Mlamu siku moja kuja kwenye redio moja tulikuwa tunafanya kazi pale, nani ali-evaluate
Ndio.
Tamam.
thamani ya klabu ya Simba kiasi kwamba ikawa ni dola bilioni I mean, ni T shillings bilioni 20?
Bili.
Umeelewa? Ndio maana hata kwenye evaluation ya klabu ya Yanga mwaka jana wakaja na milioni 100, bilioni 100, si ndio? Watu waliwabishia, lakini mimi ni mmoja wao nasema inawezekana pia ndogo as we speak sasa hivi, umeelewa? Lakini tukubaliane, hiyo evaluation ilifanyika way back siku nyingi kidogo, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Lakini je, nani alifanya tathmini hiyo na kwamba Simba hii ndio thamani yake? Na ndio maana hata kwenye mapendekezo Ya mwanasheria mkuu wa serikali amesema ifanyike tathmini mpya.
Upya.
Lakini mwanzoni naye alikuwepo pale pale.
Yeye alikuwa mimi, unajua kwa nini nimependa mapendekezo yote mwanasheria mkuu wa serikali?
Ndio.
Alikuwa mjumbe wa bodi tena wa kuteuliwa na mwekezaji.
Mjumbe wa bodi ya kurugenzi. Ndio.
Kwa hiyo ana mengi amejifunza ambayo ameamua kuja kuyasema, haya ni matatizo yarekebisheni. Kwa hiyo yanatoka ndani, maana amejifanyia tathmini akaona sisi tuna tatizo hili. Sawa. Lakini wakati ule Mo anapitishwa, tukubaliane wote hapa. Simba ilikuwa na uhitaji.
Ni sahihi.
Umeelewa?
Sahihi 100%.
Simba kwa wakati ule ilikuwa na uhitaji. Si vibaya watu baadaye wakajitathmini, wakaona hapa tulikosea, wakaona hapa hapana, hatuendi sawa sawa, basi tukae turekebishe, twende hivi.
Uko sahihi jemedari sasa?
Kwa sababu tunazungumzia katiba.
Ndio. Ndio.
Kwani katiba si ndio sheria mama?
Yeah.
Haifanyiwi amendments. Kwa nini inafanyiwa amendments?
Inarekebishwa.
Kwa sababu inaonekana kuna sheria labda haziendi sawa sawa. Kwa hiyo watu wanakaa chini wanasema hii inaumiza wananchi, hii kuna jambo hili. Kwa hiyo mimi sioni, mimi naona huu mchakato kwa yale yanayoendelea, bodi ya wakurugenzi au viongozi wa Simba, haya yanayozungumzwa na wanachama yasikaliwe kimya, yanapaswa kutafutiwa majibu mujarabu, kwa sababu ndio yanayozungumzwa, watoto sisi tunayasikia, hawayatoi hewani. Sasa vitisho sijui nini, tutafanya hivi, sio sawa.
Lakini jemedari pamoja na umezungumza vizuri sana kwamba tathmini inaweza ikafanyika upya, watu kama waligundua kwamba huko nyuma tulifanya nini, tulikosea. Katika kutafuta suluhisho, sidhani kama ni sawa sawa sasa kila mtu kumtafuta mbaya mmoja fulani, kwamba mtu atamsema Mo mbaya, mtu atasema sijui nani mbaya.
Huo sio utaratibu.
Sio utaratibu.
Mimi ninachokuambia kuna process. Kwa mfano kama unatengeneza strategic plan, kuna process sita zipo. Process ya mwisho kabisa ni monitoring and evaluation.
Sahihi.
Sawa? Mnajitathmini kutoka kule tuliko toka kwa muda tuliojipa huu. Je, tumefikia wapi? Tunaendaje? Tunaenda sawa? Mkiona kwamba hatuendi sawa, si vibaya mkakaa chini mkarekebisha.
Sahihi. Ashraf, dakika moja ili twende kwa Saidi Tuli.
Ndo utaratibu unapaswa kuwa.
Ashraf, wewe pia hujazungumza. Misingi ya mjadala wote na misingi haya yote ni wanachama wachache kuja mbele, na umesikia hoja zao.
Yeah.
Sisi tunajadili zaidi pia hoja zao pasipo kuangalia kuna mtu nyuma yao. Hoja kubwa hapa watu wanampa mpaka Mo saa 72. Watu wanasema hatoi pesa. Usajili umefanyika, hatoi mzigo. Yeye ndiyo mbaya. Unakubaliana nao? Na kama unakubaliana nao ni katika hoja ipi? Na kama ukubaliani nao pia ni katika hoja ipi? Hapo tuende kwa Saidi Tuli.
Well, mi ninachoamini kwamba tatizo la Simba sio upande wa Mo wala sio upande wa wanachama.
Ndio.
Mimi ninachoamini tatizo la Simba mpaka kufikia hapa lilipofikia ni katiba iliyopo, ambayo hiyo katiba haikutengenezwa na Mo peke yake wala haikutengenezwa na wanachama peke yake ambao wanaiwakilisha klabu.
Yeah.
Ila kinachopelekea haya yote ni kuishi kwenye yale makubaliano ambayo watu walikubaliana.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani kama tulikubaliana kwamba mimi nitakuwa na nguvu
Kwenye nikiwa mwekezaji
nikiwa mwekezaji, maana yake mimi nitastiki kwenye yale makubaliano ambayo tumefanyaje, tumekubaliana.
tumekubaliana.
Kuna kipindi au ambao unawazungumzia kwamba ni mashabiki walikuwa wanamlalamikia Mangungu kwamba hatoshi pale alipo, si ndio?
Yaani kweli.
Lakini mimi niwaulize kitu. Tangia Mo amefika pale, katika wenyekiti wote ambao wamedumu kwenye ile nafasi ya Mangungu ambayo sasa hivi yupo, ni mwenyekiti gani alikuwepo pale alikuwa na nguvu kuliko upande wa mwekezaji?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Maana yake kwamba hawa mashabiki na wanachama ambao wanalilia viongozi watoke, Mo achie, hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wanatakiwa walilie katiba ibadilike, ndio imechangia kuwepo haya yote ambayo yapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, badala ya kunyoshea watu vidole kwamba Mangungu hafai, Mo achie ndani ya masaa 72, wanatakiwa waangalie ni namna gani wanaweza wakakubali kutoka, naomba nimalize kwanza. Sijui unanielewa. Watoke hapa walipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia wana hoja wao, si ndio? Timu haifanyi vizuri, wengine wanakuambia mara Mo hatoi pesa, si ndio? Lakini tunakuja kusikia kama kuna sauti mli play hapa ya
Ndio.
Mhasibu. Yeah, yeah.
mhasibu wa Simba. Yule mhasibu wa Simba kawepo pale, kawekwa na nani?
Na viongozi wa Simba
Na viongozi wa Simba ambao wanatoka upande gani?
Asi ameajiriwa yule
ameajiriwa.
Ameajiliwa na klabu, si ndio?
Ndio.
ndio
Naam.
Maana yake ni kwamba yuko pale kwa ajili ya taasisi ya Simba.
secretariat. Ndio.
Ndio.
Sasa kama uko hapo kwa ajili ya taasisi ya Simba, kwamba utakuja kuongopea umma kwamba mwekezaji ametoa bilioni 6 wakati hajatoa,
Haiwezekani.
Haiwezekani.
au kams
Hiyo ya kuongopea umma inaweza ikatokea kama na wewe pia Unaweza ukapewa taarifa ya uongo. Kwa hiyo unakwenda kuzungumza kitu ambacho wewe unaamini,
Yani sasa, yani maana yake
Umepewa na wakubwa wako.
kumbe unazungumza ujumbe ambao mtu amekudanganya intentionally kabisa, huko yeye anajua ukweli ni upi.
ni yes. Kwa hiyo maana yake viongozi wote waliopo pale, ni kwa mfano huu ambao unazungumzia kamanda, mwekezaji hajatoa pesa, alafu wote wakubaliane kwamba twende tukazungumze kwamba huyu mtu akatoa pesa kati pesa hajatoa.
Hoja yako ni nini Ashraf?
Ainacho ninachozungumza.
Unajua Ashraf, kitu kimoja no, nataka nimfafanulie tu.
Mwache
Unajua moja kati ya vitu ambavyo watu wanafaidika navyo ni ignorance ya watu, kutojua, yani watu kutojua, kwa sababu hii Simba ni klabu ya wanachama. Sawa, na ili mtu jambo lake litimie lazima apate blessing ya wanachama. Kwa hiyo kuna wakati kuna taarifa zinajulikana kwa wanachama, na moja kati ya watu ambao wanasababisha hizo taarifa zijulikane ni mwekezaji yeye mwenyewe, kwa sababu kwa mfano unakumbuka kuna siku kuna incident iliwahi kutokea ya kwenye Instagram ya Chama pamoja na kuna kitu alikuwa anamzungumzia msemaji ambaye hayupo kwenye timu. Mwekezaji akakasirika, akauliza huyo unayemsema wewe ndio analipa signing fee yako. Kwa hiyo kuna mazingira yametengenezwa watu wajue kwamba mwekezaji yeye ndio anawezesha kila kitu.
Yes.
Nani ametengeneza mazingira haya?
Yametengenezwa tu, ndio kitu
Na nani?
Kina nani?
ambacho watu wanakijua.
Kina nani kamanda?
Sijui ni nani ametengeneza, lakini ndio perception iliyoko, kwa sababu hata hili linalozungumzwa sasa hivi kwamba kumbe klabu inatoa sijui bilioni 21 au 23 alafu mwekezaji anatoa 3 peke yake.
Kamanda sasa
Hii ni taarifa mpya, sio wengi walikuwa wanajua. Before haya mazonge ambayo yanatokea sasa hivi, si wengi walikuwa wanajua, wanajua hizo issue.
Lakini taarifa kamanda, taarifa hizo taarifa zote hizo zinaposomwa pale si wanaainisha pesa nyingi inatoka wapi?
Kwa hiyo
Kama watu walikuwa
kwani
Juma,
wajui, ni watu tu ndio walikuwa wajui.
kwenye mkutano haikuainishwa kwamba upande wa wanachama kiasi kikubwa cha fedha kinatoka kwao. Hii ni taarifa mpya.
haijawahi kusemwa hivyo kwenye mkutano.
Pablo, watu
Okay, sawa.
Haijawahi kusemwa.
wakisema mwekezaji katoa bilioni 6, alafu zingine wakataja kiasi kingine, hapo unashindwa kujua kwamba huyu mwekezaji katoa kidogo, hapo
Sasa
Juma,
kiasi kingine kimetoka upande gani?
mimi
wewe si ulihudhuria mkutano wa mwisho wa Simba? Lilizungumzwa hilo kwamba nani
upande wa wanachama
upande wa wanachama ndo unatoa hela nyingi kuliko mwekezaji.
Hizi hela nyingi bilioni 20 ngapi hizi zilizotajwa, walitaja vyanzo vimetokea wapi? Wakitaja sponsorships za club, wakitaja bilioni 6 za mwekezaji, unajua kabisa upande wa club ni wanachama.
Nakuuliza. Ndio wewe ndio nakwambia na furthermore pia hata kwenye mkutano mkuu it's only a limited number ya watu wanaenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo sio yani kwenda tu kwenye mkutano mkuu na kila taarifa kusomwa pale haimaanishi kwamba kila mtu atajua kwamba kuna kitu fulani A, B, C, D kinaendelea.
Okay.
Ndio.
So
iliainishwa.
Basi malizia.
kwa kumalizia mimi ulikuwa unazungumzia kuhusiana na wale mashabiki na wanachama ambao walitoka jana kujaribu kujenga hoja pale, si ndio? Nafikiri mimi naamini kuna kundi la watu ambao hawaitakii mema Simba. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu kwa situation iliyopo ni kama kuna makundi na sijui wanatumika kwa maslahi ya nani na lengo ni nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unapoanza kuchagua upande kuonekana ndo unasababisha hayo yote ambayo yanatokea, si ndio?
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba unataka kuaminisha watu pia kwamba kukwama kwa hii klabu kuna kuhamisha na huyu mtu.
Ndio. Mtu.
Sijui unanielewa? Wakati tukija kuangalia deep down, hao watu walishawahi kutoka wakati mwingine wakatuambia mwenyekiti anayetoka kwenye upande wa wanachama ndio changamoto.
Ndio tatizo.
Leo tena wanakuja wanatuambia kwamba mwekezaji naye ndio fanyaje, ndio changamoto.
Ndio tatizo.
Lakini turudi, mnafahamu katiba yenu inataka nini?
Mwongozo.
Mwongozo wa katiba uko sawa, si ndio?
Asante sana Ashraf.
So kitu cha msingi mimi ningewashauri kitu hawa wanachama na mashabiki.
Ndio. Ndio.
Kitu cha msingi ambacho wao wanatakiwa kukililia ni mabadiliko ya katiba ambayo mfumo ndio unaenda huko kubadilisha haya yote ambayo yapo.
Ndio. Ili ikiwezekana waanze wa upya.
Kama wanataka, yes, kama mwenyekiti anayetoka kwenye upande wa wanachama anatakiwa kuwa na nguvu, ndio hatujafika huko.
Ndio.
Sasa hivi tulipo ndo hapa tulipo.
Lipo. Asante sana.
Juma no.
Kwenye laini ya simu tunaye Saidi Tuli. Saidi, habari za asubuhi?
Salama za kazi.
Bwana nzuri, na umetufuatilia na tuko na wewe live hivi sasa. Tunatamani kusikia pia na wewe mchango wako, mwesikie wachambuzi hapa, lakini misingi haya yote ni baadhi ya wanasimba kujitokeza na kutupia lawama uongozi, lakini hasa wakimzodoa Mo Dewji na wakimpa wengine saa 72 aondoke, Simba inaweza ikajiendesha hata bila yeye. Nini mtazamo wako? Tunatamani uanzie kile ambacho ungetamani kukuambia tokea mwanzo tulipokuwa tunaanza mjadala huu.
Kwa
Kwanza nashukuru, nimekuwa nikifuatilia huu mjadala, lakini kuacha huu mjadala, lakini pia jana yale yaliyotokea nimekuwa nikiyafuatilia na nimesikia kila ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo nadhani naweza kuchangia machache kwa kutolaumu upande wowote, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo watu walikubaliana huko nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu walikubaliana na hakuna ambacho kililazimishwa kwenye mikutano. Bahati nzuri, wakati haya mambo yote yanafanyika, mimi nilikuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mchakato ninaujua vizuri mwanzo wake mpaka tulipoishia.
Ndio.
Na huu mkwamo sio kama ni mkwamo ambao umetokea leo, ni kitu ambacho kilitokea miaka 8 nyuma, wakati sisi ni viongozi.
Ndio.
Jambo hili ambalo linazungumzwa sasa hivi, toka wakati huo lilitakiwa lifanyiwe marekebisho, lakini nadhani amezungumza, nadhani jemedali hapo, au kama sio jemedali ni Jeff, kwamba wakati huo sasa timu ilikuwa inashinda.
Ndio. Ndio.
Timu inaposhinda, maana yake wanachama, washabiki wanakuambia si shida yetu timu kushinda, na timu inashinda. Kwa hiyo matatizo haya yakawa kama yameahirishwa kuonekana haya sasa hivi hayana msingi, lakini sasa hivi yameibuka kwa sababu imeonekana kwanza timu haishindi, pili kuna watu walikuwa kwenye mfumo wa mwekezaji, sasa hivi wametolewa kwenye mfumo wa mwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo zile interest zao walizokuwa wanazipata kwa mwekezaji sasa hivi hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wamehama upande, na sio tu kuhama, sio kama wamehama moja kwa moja, maana yake wanapambania interest zao kwa mwekezaji zirudi.
Zirudi.
Umeona? Kwa hiyo ndio hii umeona mwisho wa siku hata ukiangalia walozungumza jana, asilimia kubwa ndio watu ambao walikuwa kwa mwekezaji, lakini baada ya kuona kwa mwekezaji labda interest zao tena hazipo, wamehamia kwa mwenyekiti ambaye juzi mwezi mmoja miwili nyuma walikuwa wanamtukana kwamba hafai, na yeye ndo analeta matatizo kwenye Simba. Lakini leo hii jana wametoka wanazungumza. Mimi naamini hawa watu hawako na mwenyekiti. Hawa watu wako kwa mwenyekiti kwa sababu wanatengeneza mazingira ya wao kuitwa upande wa pili, kwa sababu ndio system ambayo tumeitengeneza sisi viongozi, kwamba watu wakiongea unawaita, unakaa nao, wanapata hela ya biliani, wakitoka hapo wanaenda wanazungumza tofauti.
Hawako na mwenyekiti. Ndio.
Kwa hiyo ndio system ambayo imetengenezwa na hawa watu wametake advantage kwamba ukizungumza huku unaitwa huku, ukizungumza huku unaitwa huku. Kwa hiyo maisha yanakwenda, miaka inasogea na watu wanapata riziki na familia zinakwenda. Kwa hiyo mimi nadhani msingi wa yote ni kurudi kule ambapo tulikwama.
Ndio.
Tulichokwama ni kwamba toka mwanzo hichi kinachozungumzwa toka mwanzo kimezungumzwa kwamba bwana, katiba hii haiwezi kupita, kwa sababu tukizungumza miaka 8 iliyopita sisi wakati viongozi tuliambiwa jambo hili ambalo linazungumzwa leo kwamba hii katiba haiwezekani kwa sababu asilimia kubwa inatakiwa ziwe kwa wanachama. Lakini wanachama wenyewe kwa hiari yao walikubali kwamba wao pamoja na kwamba asilimia hizi hawazitaki, hizi asilimia wanampa mwekezaji. Sasa leo hii tukirudi, maana yake tunatengeneza matatizo ambayo yalishakuwepo huko nyuma, lakini hatukutaka kuyatibu.
Lakini kwa hiyo Tuli, katika misingi hii mwekezaji inawezekana yeye ana recall yale ambao watu walikubaliana kipindi cha nyuma.
Obvious, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia yeye pia unajua kiuhalisia, mmoja wa watu walikuwa wanaonekana wanapinga mabadiliko, mimi nilikuwa mmoja wapo, lakini mimi sijawahi kupinga mabadiliko.
Ndio.
Mimi nilikuwa napinga utaratibu unaotumika wakati huo, lakini kwa sababu watu walikuwa wanapata riski na watu walikuwa wanatetea interest zao, wakawa wanatengeneza mazingira kuonekana watu wengine hawataki mabadiliko, sio kama hawataki utaratibu unaofanyika. Maana kuna vitu viwili, kuna ile jambo mimi simtaki Juma, lakini mimi kuna ile sitaki Juma jinsi anavyoingia. Juma aingie kwa mlango wa mbele, asiingie kwa mlango wa nyuma.
Ndio.
Sasa hilo ndo tatizo ambalo sasa hivi tunakumbana nalo. Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha msingi, kama ambavyo tulitoka huku tulipotoka, tuitane, tukae, tukubaliane. Mimi sioni hapa kama kuna jambo ambalo linashindikana. Kama wanachama sasa hivi wamepata akili ya kuona kumbe sisi tunatakiwa ndo tuwe na asilimia kubwa, au sisi ndo tuwe na mwenyekiti, au sisi ndo tunatakiwa tusimamie kila kitu kwenye timu yetu. Manake ni jambo ambalo watu wanaweza wakakaa kama ambavyo mwanzo watu walikaa. Tulikaa, watu walikula pilau, walikula biriani, wakanywa juisi zote, maji walipewa, wakati ukae vile tena tuanze kujadili. Lakini leo mimi ukiniambia Mangungu ana matatizo, mimi sikubali.
Ukiniambia Mo ana matatizo sikubali. Tatizo liko kwa sisi wanachama, kwa sababu tumekubalije jambo ambalo tulikuwa tulijui? Sababu kama hujui si unasema sijui, ili uelimishwe, ili tuende. Sasa kama leo tulikuwa hatujui, sasa hii ndo tumegundua, tusimlaumu mtu, sisi ndio wenye matatizo, kwa sababu sisi tulikubali wenyewe kwa hiari yetu. Kwa hiyo leo tuseme bwana, viongozi tunaomba Mo na Mangungu mtuite, tukae tujadiliane upya ili tuende mbele. Lakini mwisho wa siku za kila mtu akisema mtu mbaya, hapa hakuna mbaya, sababu Mo hakuingia mwenyewe, tumemuingiza sisi.
Lakini Tuli,
Tuliongea na Mkali hapa.
Tuli, hapo nimesikia na umeeleza vizuri sana.
Naam.
Na kumbuka tulizungumza nikakuuliza, Tuli, lini utarudi katika uongozi wa klabu ya Simba? Ukasema kwa sasa hapana, mpaka vitu vikae sawa sawa. Ulikuwa unamaanisha huu mchakato wa mabadiliko?
Hapana, kwanza utaratibu wa uongozi, kila mtu ana nafasi yake. Mimi nafasi yangu ilikuwepo, imepita na mambo yamekwenda, watu wengine wameingia.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku sio lazima mimi nirudi. Lakini pia kwa situation iliyokuwepo, kwa sababu unajua kitu kibaya ni kwamba hawa watu ambao leo wanazungumzwa Mangungu, wanazungumzwa Mo, wanazungumzwa Magoli, ni watu ambao wakikaa wanaongea, wanacheka pamoja, lakini wakigeuka kila mtu anamzungumza mwingine tofauti. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kujenga. Kila siku tutakuwa tuna struggle pale pale, kwa sababu kila mtu hawi mkweli kwa mwenzie, na hilo ndio jambo ambalo sisi wengine labda kwenye uongozi linatushinda, kwamba mimi nikisema ikiwa moja nitakwambia moja. Sasa ukisema niseme tatu ili ufurahi, alafu nikitoka nje nakutana na Mkai au nakutana na Jumaayo au na Jemedai, naambia ile nimesema moja tu pale, lakini ile tatu. Sasa hiyo wengine hawawezi. Sasa sisi tunaishi hivyo, na ndio maana tumefika hapa kwamba kwenye moja watu wanasema tatu, wakati kila mtu anaona hii ni moja. Sasa tuanze kukubaliana kwamba kwenye moja tuseme moja, kwenye mbili tuseme mbili, kwenye tatu tuseme tatu. Maana yake tutatoka hapa tulipo. Lakini tukiendelea na hii story Mangungu, sijui kesho watu hao wamegeuka wanasema, bwana sisi unajua tumegundua Mo bwana ndo kila kitu. Kesho tunarudi, bwana unajua hapa mwenyekiti ana matatizo. Hatuwezi kufika mwafaka. Na nakumbuka Juma swaiba wangu wa Jimanala ishasema Yanga itachukua ubingwa wa miaka 10 mfululizo. Kwa hali hii kweli wanaweza wakafika. Kwa hiyo tuachane na hizi porojo, turudi kwenye kutengeneza timu, kwenye kutengeneza umoja, tuende kupambana uwanjani.
Okay, sawa.
Lakini zaidi ya hapo, hii tutakuwa tunapiga danadana ambazo hatuwezi kufika mwisho.
Tuli nakumbuka na umethibitisha wewe mwenyewe kwamba ulikuwepo wakati huu mchakato wa
Naam.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.